Sijajua ni nani. Kwa mimi
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Naam, kwa siku ya leo tunataka tuzungumzie vitu ambavyo ni adimu sana katika dunia ya leo. Tutazungumzia vitu adimu, lakini awali ya yote, kabla ya kuzungumzia vitu adimu, nitapenda nijitambulishe kwa majina. Naam, nitapenda nijitambulishe kwa majina. Kwa majina naitwa Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, katika mkoa wa Mwanza ndani ya wilaya Nyamagana. Siku ya leo tutazungumza vitu adimu ambavyo vinatesa dunia na ulimwengu kwa ujumla. Tutazungumzia habari ya mapenzi, kwa sababu watu wengi wanazungumzia habari ya mapenzi na watu wengi hawayajui mapenzi. Mapenzi yanaweza kaharibika sana kwa muda wowote. Uliyempenda na anayekupenda, muda wowote mapenzi yanaweza kaharibika. Mapenzi mnapoyaanza wote mnaonyeshana kupendana. Naam, lakini yanaweza kaharibika mapenzi baada ya watu kuyaingilia mapenzi. Na mapenzi yanavurugwa na vitu vingi. Mapenzi yanaweza kavurugwa na uchawi, lakini pia mapenzi yanaweza kavurugwa na mikosi. Ukajikuta yule uliyekuwa unampenda akakuacha. Naam, kwa hiyo watu wengi wameteseka juu ya mapenzi. Watu wengi wameachwa na waume zao, wamewacha wapenzi wao. Hali kadhalika mapenzi yamekuwa ni tishio duniani. Sasa ili kusudi uweze kudumu katika mapenzi, na kwa yule ambaye unaamini anakupenda au wewe unampenda, uweze kudumu naye katika mapenzi, ziko njia za kufanya. Mwenyezi Mungu katika kuumba miti hii alikuwa na sababu za msingi. Watu wengi huamini kwamba miti hutumika kwa ajili ya kuchomea mkaa. Watu wengi huamini labda miti ni kwa ajili ya kupikia chakula, lakini miti hii inafanya kazi zote. Lakini ukumbuke Mwenyezi Mungu ashasema kila ugonjwa na dawa yake. Kwa hiyo hata mapenzi yako namna ya kuyadhibiti kwa kutumia miti shamba. Ndugu zangu, mimi Dr. wenu Dr. Shabani Kagufa nimewaletea suluhisho ya mapenzi. Mtengenezee mpenzi wako ili kusudi akupende zaidi na zaidi, na ikiwezekana kitakachoweza kuwatenganisha iwe ni kifo. Utafanyaje? Iko miti maalumu. Iko miti maalumu na imezungumzwa katika vitabu, lakini kwa sababu sio mada yetu ya kwenda kuchambua nini kilichozungumzwa katika vitabu, tutakuonyesha moja kwa moja kilichofanyika katika mkusanyiko wa dawa hizo za mapenzi. Kuna dawa moja inaitwa Nyota ya Mapenzi. Hii ni dawa inaitwa Nyota ya Mapenzi, lakini nitakupa fununu kidogo tu kwa kukuonyesha ni nini ambacho kimechanganywa katika dawa, walau tu kwa ufupi, maana nikizungumzia kwa uhalisia wake namna gani ilivyotengenezwa dawa hii, wako watu wa kupesti na kukopi na kisha wanafanya vitu wasivyovijua. Ndugu zangu, tukumbuke iko dawa moja inaitwa Nyota ya Bahari. Sawa sawa, iko dawa moja inaitwa Nyota ya Bahari, lakini pia iko dawa nyingine inaitwa Mlipulipu, lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Mvuto, lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Habati Nuksi. Katika mchanganyiko wa dawa hizi basi hutengenezwa dawa moja inaitwa Nyota ya Mapenzi. Ni rahisi sana kwa kuitumia kwa yule mtu ambaye ana matatizo ya nyota, yaani mwili wake hauna uvuto. Dawa hii ni rahisi sana, unatumia kuweka katika maji ya vuguvugu, unakuwa unaoga. Lakini dawa hii unaweka katika mafuta ambayo unaamini wewe ni mafuta unayopenda kuyatumia kwa ajili ya kujipaka ili nyota zako ziweze kuwa na uvuto kwa watu. Lakini pia kama ni mpenzi wako unaanza kuona anataka kuleta ujanja ujanja, dawa hii unaweza ukaweka katika chakula au ukapaka katika sehemu za maumbile yako ya asili. Maana yake unapoitengeneza dawa hii unaiweka kwa manuizi, kana kwamba hata anakotembea asiwe na fikira ya kumfikiria mtu yoyote zaidi yako, aone hakuna mwanamke yoyote wala mwanamume yoyote duniani isipokuwa ni wewe tu. Na yote haya Mwenyezi Mungu ameturahisishia kupitia miti yake. Tumia Nyota ya Mapenzi kwa ajili ya shughuli zako za kiuchumi.
Tumia nyota ya mapenzi kwa ajili ya masuala yako ya kibiashara. Tumia nyota ya mapenzi kwa ajili ya mapenzi yako. Utembee nuru yako ikiwa inang'aa. Utembee hali ya kuwa mpenzi wako anavutiwa na wewe muda wote. Tumia nyota ya mapenzi, na nyota hii ya mapenzi imetengenezwa na Dr. Kagufa. Ukitaka kuipata ni rahisi sana. Kwanza, unampataje Dr. Kagufa? Ukitaka kumpata, anza na jumlisha 255 762 6269 75. Ukiwa nchi ya Tanzania unakwenda kuandika 0762 6269 75. Utapata huduma hii kwa urahisi kabisa. Ofisi yetu inapatikana ndani ya mkoa wa Mwanza katika wilaya ya Nyamagana, opposite na hospitali ya wilaya ya Nyamagana, katika maeneo ya Butimba au kata ya Butimba. Ofisi yetu iko Masjidi Johari. Kwa hiyo wala usipate shida, utaipata dawa hii na kwa bei rahisi kabisa. Karibuni sana, tunawapenda Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, tutaonana katika vipindi vingine. Fungua YouTube utanipata, andika Dr. Kagufa utapata taarifa zangu nyingi mbalimbali. Kwa hiyo tuonane kwenye YouTube ili uweze kupata vipindi vyangu, una subscribe kwenye yale maandishi mekundu, nenda kabonyeze pale usubscribe ili uendelee kupata vipindi vyangu. Naam, shukrani sana, tunawapenda Watanzania na wasiokuwa Tanzania.